Siku tatu zikiwa zimepita tangu video ya pamoja kati ya Ommy Dimpoz dhidi ya Marioo. Unajua hawa ni Omari Omari eh? Wakutane by the way na kuweza kutease kuhusiana na ujio wa kazi yao mpya ya sanaa. Omari Faraji Nyembo maarufu kama Ommy Dimpoz amekuja na chapisho kwenye Instagram akizungumza historia ama akitukumbusha kitu kikubwa zaidi kuhusiana na wimbo wake wa Nainai. In fact, huu ni wimbo ambao umetoka kitambo sana, it was tangu 2012 11 kitu kama hicho, kwa kumbukumbu zangu za haraka kama nitakuwa niko right, ndio ambayo tuliona Omari Faraji Nyembo akitengeneza mazingira kuweza kuachia track na ikabaki kwenye historia. Sasa Omari bana ameamua kushare na sisi sehemu ya short history ama historia fupi kuhusiana na wimbo wa Nainai. So na kupitisha kwenye Instagram account yake ili kuweza kusimulia kuhusiana na wimbo wake yeye kama Omari Faraji Nyembo. So anasema it is Throwback Thursday, si ndio TBT? Anasema leo ni miaka 8 sasa tangu hili goma litoke. Leo nataka niwape story ndogo ya huu wimbo baadaye. Anasema niliurekodi Combination Sound kwa Man Water, Man Maji, ilikuwa ni offer track, maana yake ilikuwa ni track ya bure. Yes, kwa mujibu wa Omari mwenyewe kwenye Instagram account yake. Sasa Omari anasema siku nilipoenda kuuchukua nikamwambia Man Water, huu wimbo bana mimi sijaupenda, nahisi umetoka vibaya, sidhani kama utahit. Basi nakumbuka meneja yangu kipindi kile akamtag Mubenga na Man Water, wakanishangaa, yani wakaona dogo atakuwa kachanganyikiwa, sio bure yani. Basi bana wakanishawishi nikakubali kutoka. Anasema kutoa kishingo upande, maana nilikuwa na pressure ya kufunika wimbo wangu wa kwanza wa Nainai, si ndio eh? So it's baadaye, kwa sababu wimbo wa kwanza kwa Nainai then ikaja baadaye, si ndio? So Omi anaendelea kuandika, anasema nikaamua kumpelekea marehemu Bosiruge Mutahaba nisikie maoni yake. Basi nakumbuka nilivyompa CD ya wimbo, anasema alivyosikiliza kunirudishia, akaamua kuondoka na CD. Mara kesho yake nasikia goma linalia mjengoni Clouds Media TZ. Anasema ikafika muda wa kushoot video, hela nilikuwa sina, maana Nainai nimepiga sana show za bure, yani kwenye wimbo wake wa kwanza. Basi nikamfata Adam Juma NXL, akaniambia yeye anashauri twende South Africa tukashuti. Nikamwangalia kwa jicho lile la huyu kwamba baba vipi yani, hela ya kushoot bongo sina yenyewe, afu analeta mambo ya South Africa tena, inakuwaje? Omi anaendelea kuandika, anasema nikapata wazo, nikasema hapa lazima nipitishe bakuli kama utopolo ya zamani, kwa maana hapa anawatania mashabiki wa klabu ya Yanga unajua. Nikamfata kaka yangu wa Kigoma Zitto Zuberi Kabwe, kipindi hicho alikuwa akihudumu kama mbunge. Anasema siwezi kumsahau kwenye safari yangu. Basi akaninunulia tiketi tatu za ndege mimi na meneja wangu na ya Adam Juma, then akaniongezea na milioni 2 juu. Sidhani kama mwenyewe anakumbuka hii. Nikamfata kaka yangu marehemu Deo Filikunjombe, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa mbunge wa Ludewa, nikavuta 500,000. Unaona bana, unajua tena mimi ninavyopenda pamba. Basi nikamfata dada yangu DC, yes, wanasema District Commissioner JOKATE Mwegelo, yeye kipindi hicho alikuwa ni designer pia, akanitengenezea anasema hicho kikoti cha jeshi ambacho kinaonekana kwenye video ya baadaye. Then nikaenda na kwa brother Mike Mzirai, yeye alikuwa ndo ametoka Marekani kipindi hicho, nikaenda kuwazima mipamba ya kushutia. Lakini pia baada ya hapo nikaenda zangu South Africa. Anasema mtamu video ilivyotoka, the rest was history. So, anasema simu za show zikaanza kuita mara pap DMK Global, ananiambia kaka, watu wanakuhitaji maandishi matatu, yani maandishi matatu kwa maana ya United States of America, kwa maana ya Marekani. Nikamuuliza kwa vijimbo hivi viwili tu yani, unaona so jamaa kama akatengeneza mazingira kuweza kuangalia namna gani anasogea kule. Kwa hiyo Omi anamalizia kuandika anasema, kwa hiyo ninyi watoto wadogo kizazi cha Instagram, mimi ni legend. Akaandika legend in terms of legend, legend, then akaweka emoji za kuchekelea. Anasema stay tuned my albums, stay tuned, my new album is coming 2022.
Yes, ni kama Ommy anatutaarifu kwamba wewe kama ni shabiki wa muziki wake mzuri wa Bongo Flava unapaswa kukaa mkao wa kula kusubiri ujio wa albamu yake mpya kwa mujibu wa tagi ambayo ameweza kuichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram siku chache zijazo, kwa maelekezo yake mwenyewe Omari Faraji Nyembo. E bana, hebu niambie wewe unakumbuka nini kuhusiana na wimbo wa Baadaye kutokea kwa Omari Faraji Nyembo, kwa maana Ommy Dimpoz, katika muktadha ambao ametoka kuzungumza kupitia kwenye short story ambayo ameshare na sisi kupitia kwenye Instagram account yake. Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.